Mheshimiwa Bunge, tunaendelea na maswali. Tunaanza na Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora. Mheshimiwa Jenjeli James Ntate, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Niombe sasa swali langu namba 41 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijaanza kujibu swali la Mheshimiwa Jenjeri James Ntate, naomba niruhusu nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuniamini, kuendelea kudumu katika wizara hii ya Utumishi na Utawala Bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jenjeri James Ntate kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi na Utawala Bora. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jenjeri James Ntate kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua uwepo wa maendeleo makubwa ya teknolojia ambayo yamekuwa ni nyenzo muhimu katika kuimarisha utendaji wa kazi katika utumishi wa umma. Ili kuendana na kasi ya mabadiliko ya teknolojia, serikali imeendelea kufanya mapitio ya mfumo wa kisheria unaosimamia utumishi wa umma ambao mwaka 2019 serikali ilitunga sheria ya mamlaka ya serikali mtandao namba 10 ya mwaka 2019 ili kuweka mazingira wezeshi ya matumizi ya teknolojia katika utendaji wa kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia kwa sheria hii kumeisaidia serikali kuboresha utendaji wa kazi wake kupitia matumizi ya teknolojia. Pamoja na mambo mengineyo, sheria hiyo imewezesha kusanifiwa na kujengwa mifumo zaidi ya 860 ya TEHAMA serikalini. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaendelea na hatua za kupitia na kufanya marekebisho ya sheria mbalimbali zinazosimamia utumishi wa umma na kanuni zake ili kuhakikisha kwamba zinaendana na mabadiliko ya teknolojia.
Mheshimiwa Jenjeli, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya serikali na niwapongeze kwa juhudi mnazofanya za TEHAMA. Lakini tumeona sasa hivi kuna utaratibu wa viongozi wa aina moja au maofisa wa aina moja kufungua grupu na kutumiana dokumenti za kiserikali ndani ya grupu. Je, hiyo sheria mlioitunga imeijua na hiyo kwamba imo humo au haimo? Je, kama haimo na hairuhusiwi, mnafanya nini ili sheria i accommodate ili kuwaepusha wanaotumia huo mtandao wasije kupatwa na matatizo ya kuhukumiwa na hiyo sheria ya kutokuwa na nyaraka za serikali kwa sehemu zisizohusika?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jenjeri James Ntate, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria inayosimamia nyaraka za serikali inaelekeza wazi kwamba mawasiliano ya serikalini yafanyike kwa njia ya barua, lakini pia haielekezi vinginevyo. Kwa hiyo nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge pamoja na bunge lako Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba haitokuwa sawa na ni marufuku ya serikali kuwasilisha au kutumiana dokumenti za kiserikali kupitia njia ya WhatsApp na njia nyingine zisizo rasmi, isipokuwa kwa yale maelekezo ambayo yatakuwa yametolewa vinginevyo katika mamlaka.
Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, swali la nyongeza.
Asante mwenyekiti kwa kunipa swali la nyongeza. Kutokana na jibu la msingi ambalo Mheshimiwa Waziri umelitoa, hauoni kwamba bado tutakuwa nyuma ya teknoloji, kwa sababu mwisho wa siku tunahitaji kuweka mifumo ambayo itailinda hizo document, lakini iende kwa haraka, kwa sababu teknoloji inasaidia kufanya kazi kwa haraka?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kagenda mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati najibu swali la msingi nilieleza mpaka sasa baada ya kupitishwa kwa sheria namba 10 ya mwaka 2019 serikali imekwisha tengeneza au kujenga mifumo ya TEHAMA zaidi ya 860 kwa ajili ya kusimamia utendaji wa serikali. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa Kagenda kwamba serikali bado inaendelea kutengeneza mifumo mbalimbali itakayosimamia ambayo italeta serikali yote katika adabu ya kiutendaji.
Mheshimiwa Getere, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa hii wizara ndio inahusika na TASAF, Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wangu wa jimbo la Bunda kumekuwa na matatizo makubwa sana ya malipo ya TASAF kwenye karibu nchi nzima. Naomba waziri atamke kwamba kuna nini kinachoendelea katika TASAF.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Getere mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimhakikishie Mheshimiwa Getere, najua swali lake linatokana na ukweli kwamba yako baadhi ya matatizo au changamoto zilizojitokeza katika utendaji ndani ya taasisi yetu inayosimamia mfuko wa kunusuru kaya ya maskini, yaani TASAF. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba yako maamuzi na maelekezo makubwa yaliyokwisha fanyika ambayo sasa yale mapungufu yote yaliyojitokeza au mapungufu kwa asilimia kubwa yaliyojitokeza ndani ya TASAF tunaweka sawa. Nataka nimhakikishie kwamba yeye na wabunge wote humu ndani wasiwe na wasiwasi, serikali iko kazini na kazi ya kurekebisha zile kasoro zote zinaendelea kufanyika. Asante sana.
Mheshimiwa Mariam Kisangi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi niweze kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa sheria ya utumishi inaelekeza pia likizo ni haki ya mtumishi, lakini likizo ile inatakiwa iambatane na stahiki zake za usafiri au nauli kwa mtumishi. Lakini mpaka sasa kuna changamoto ya walimu kupewa likizo lakini kuto kupewa nauli ya kwenda makwao. Je, nini kauli ya serikali kuhusiana na jambo hilo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mariam Kisangi mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba serikali imekuwa inapokea malalamiko ya watumishi juu ya baadhi ya madai au malimbikizo ya madai kama ambavyo ameeleza Mheshimiwa mbunge. Lakini nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, serikali imeendelea kufanya hatua za malipo, na nataka nitoe taarifa mbele ya bunge lako Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba hadi sasa tunapozungumza serikali imekwisha lipa zaidi ya wafanyakazi 126,924 ambao kwa gharama ya kifedha ni sawasawa na bilioni 216 kwenda kwa ulipa madeni yote ambayo yanaendelea. Ninachoweza kusema katika bunge lako Mheshimiwa Mwenyekiti, wale wafanyakazi wote ambao wana madeni ya malimbikizo wawasiliane na ofisi zetu kupitia wakurugenzi wa halmashauri, lakini pia kupitia ofisi ya Rais, ili madeni yao yote au madai yao yote ya malimbikizo tuweze kuyaangalia mara moja.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu ya waheshimiwa wabunge, tunakushukuru sana.